Siku ambayo Simba walipoteza track kwenye mpira wetu ni siku ambayo Barbara Gonzalez alishuka kwenye kiti cha CEO.
Okay.
Kwangu mimi ndicho ninachokiamini, ndo siku ambayo Simba walipoteza track ya mafanikio yao ambao walikuwa yana mwendelezo mzuri. Sasa utanikumbusha ni mwaka gani Barbara Gonzalez alishuka kwenye kiti cha CEO akapumzika. Alafu kuanzia pale sasa utaweza kuona Simba walipitia changamoto gani mpaka leo tunavyozungumza. Unajua ni kiongozi fulani ambaye amenyooka kwa maana ya hii ni nyeupe ni nyeupe na hii ni nyeusi ni nyeusi. Hakuna namna ya kusema hii ni rangi ya maziwa kwa hiyo ni kama nyeupe tu, au ni rangi ya cream ni kama nyeupe. Yeye alikuwa ni black kama ni nyeusi nyeusi, kama nyeupe ni nyeupe.
Lakini hajarejea kwenye nafasi hiyo.
Na kuwepo tu kwenye kuwepo tu, nachukua haya maneno yangu nao kwambia kwa sababu tupo hapa wote kwa muda mrefu sana.
Au ni maandalizi ya kwenda huko.
Sitashangaa baada ya miezi 3 au 4 kumuona Barbara Gonzalez kama CEO akarudi kwenye kiti chake. Sitashangaa.
Okay.
Lakini pia uwepo wake unaweza ukawa ni motisha kubwa kwa CEO aliyepo kazini sasa hivi, kwa sababu ni kama alikuwa hayupo. Kwa maana ya zile movement na namna gani ambavyo ana operate. Inawezekana yule ni mtu ambaye ni mzuri zaidi akikaa nyuma ya pazia akifanya kazi kuliko kwenye kutengeneza PR na kufanya mambo mengine ambayo yataonekana kwa mbele, kama ambavyo ma CEO wengine ama Barbara alitengeneza ile legacy yake pale. Kwa hiyo inawezekana kurudi kwa Barbara kwenye bodi inaweza ikawa ni moja ya ushawishi mkubwa kwa CEO kukumbuka majukumu yake, na pia anaweza akampitisha zile njia ambazo anapaswa kuzipita. Inawezekana alikosa mtu wa kumshika mkono. Kwa hiyo kurudi kwa Barbara Gonzalez kwangu mimi ninategemea kuona vitu vingi sana vikibadilika kwenye klabu ya Simba, na sitoshangaa kwa sababu mwenyekiti si anayo mandate ya kupropose nani awe CEO, si ndio? Si anayo hiyo mandate?
Hivi mwenyekiti hapo eh?
Mwenyekiti ana hiyo nguvu, si ndio? Ana hiyo mwenye rais.
Maana yake hapo ni rais.
Rais ana hiyo dhamana.
Au Maguri.
Anao ushawishi huo.
Anao ushawishi huo.
Sasa kama anao ushawishi huo, sintoshangaa nikimuona Barbara amekuwa CEO tena. Sintoshangaa.